Sasa ulisema saa 4 na wewe hujatokea saa 4 mpaka saa hizi saa 6 hii eh?
Sasa kwenye hapo kwenye shuleni huko kubana. Tekniki za kutoka huko shule mpaka nifike hapa. Hata ushukuru saa 6 nifika hapa umeniona.
Ah. Swala ilikuwa likubaliane mapema, wewe uje saa 4. Wewe sasa mpaka saa 6 hii unategemea tukiingia ndani tutoka saa ngapi?
Utaenjoy.
Ah, sema mwanangu naga baya na uniform zinakupendeza.
Kweli. Yaani hapo kwenye ushukuru Mungu umeniona babangu.
Mm.
Shuleni huko hiyo akili niliyotumia.
We.
Nimeenda kwanza kwa mwalimu wa darasa. Mwalimu, nasikia kuumwa tena na hichi. Nasikia kuumwa tumbo tena nimedanganya tumbo la nanilii baba.
Wapi?
Nikamwambia subiri basi nimalize kukagua madaftari mwanafunzi mwenzangu kupeleke nyumbani, nikaona we. Kupelekwa na mwanafunzi mwenzangu nikaona kasheshe. Nilichokifanya sasa, begi langu lilivyotoka ile saa 4 ile saa ya mapumziko, zuga zuga cheza cheza, nikaenda chooni.
Eh. Njoli. Wewe sikiza nikwambie, yani hapa mambo yote nimeandaa fresh. Mimi nimejiandaa tangu saa 4. Nakaa mtoto mbona vipi, mbona vipi? Lakini sasa saa 6. Sema mtoto uniform zinakupendeza.
Kwani hujui kunitega nizivae?
Si ile mara ya kwanza tu nakutongoza ile.
Kweli wakati natoka shule.
Eh. Ah, sema nini? Yaani upwiru. Afu limenikaba koo.
Alafu hapa pia, hapa tumesimama sehemu mbaya.
Sio pazuri.
Sio pazuri, watu watipita mwanafunzi mimi.
Ah, nasikia tu wenzetu.
Bahati mbaya mama, twende nyumbani.
Twende bwana wewe vipi? Ah, tusishikane sasa huku.
Ah, nimejisahau.
Unataka kunishika shika tena? Oho. Oh.
Ndio nyumbani.
Oa. Oa.
Eh, vipi baba?
Kama unavyoona nishafika. Eh bana, nimekuona kwa macho yangu mawili. Nimekufuatia kazi kwa ngazi, nimekuona umeingia na kitu ndani humo.
Sasa kinakuhusu nini?
Unanihusu nini? Utajua hapo hapo. Nimekuona kwa macho yangu mawili umeingia na mwanafunzi humu ndani humo.
Wewe baba.
Mwanafunzi kavaa nguo za shule.
Wewe baba yake.
Mimi sio babake.
Wewe nani yake?
Mimi mtu wa mtaani.
Wewe usinichanganye bwana.
Ah, sio nisikuchanganye. Sikiliza bana, wewe sikiliza, wewe usinisikilize vizuri.
Unasemaje? Kwa hiyo babu unataka nini? Mbona maneno mengi kwanza unataka nini?
Wewe muda umeingia na mwanafunzi, na mwanafunzi kama unavyojua serikali yani kigundua kama umeingia na mwanafunzi humu ndani humu ni kesi baba.
Ah, hebu achana na mimi.
Wewe mimi naongea na wewe unaingia ndani. Wewe ndani umeingia na mwanafunzi. Na kama unavyoniona hapa, kama nilivyokufuatilia wewe mpaka nikaja kujua habari zako hapa, ndio nitakapotoka hapa naenda kupeleka hizo habari serikalini huko.
Wewe bro, hebu acha basi. Mbona uko hivyo wewe?
Niache masiara. Niache masiara kwenye kazi kama hizi. Mbona unajua sisi wote wewe kijana mwenzangu.
Ndio.
Na mimi hapa unaponiona hapa mimi nakuhurumia wewe hapa. Nikisema hili swala nilifikisha serikalini au niende polisi nikaripoti, wewe hapo unaweza kufunga miaka 30. Wewe mwanafunzi huyo.
Hiyo inajulikana, si nikwambia tu isolve hilo swala liishe.
Unajua nikisema niende polisi wewe unafunga miaka 30. Na kwa jinsi ninavyokuona wewe hapo hapo kwa sababu na miaka kama 20 ngapi ukuendelea hapo. Ukienda kufunga miaka 30 unaenda kufungwa jela huko miaka 30. Ukija kurudi hapo unatembelea fimbo hivi.
Hizo mwanangu na maneno mengi, ngoja tu isolve hilo swala.
Ah. Sasa kwa kukuhudumia hapo.
Ngoja basi usiongee sana.
Ah. Haya ndio maneno sasa. Nisipeleke mbele kwa mbele huko. Unaweza kufungwa wewe jela kabisa miaka 32 na ya kwangu miwili eh.
Shika 3,000.
Eh?
3,000 blaza.
Masiala. Sasa 3,000 mimi nasaidia nini?
Ah, bwana unaniayusha mwanangu. 3,000 ndogo 3,000. Eh, haya, sikia. Shika.
Ah.
Hiyo 5,000 hapo.
Ah, hapo sasa kidogo angalau kidogo unaweza kunishawishi hapo. Lakini swali limu hilo leo mwisho leo. Usirudie.
Haina shida ndugu yangu.
Ah.
Usiwaambie watu tena.
Sawa, haina shida, mimi nakausha. Hai. Oa, kaka mkubwa. Oa, kaka mkubwa.
Unataka nini tena lakini? Eh?
Ah ah.
Eh?
Ah, bwana mimi nimeenda pale mbele pale lakini nimefikiria nikaona hamna. Bwana hii hela ndogo hii. Hii kesi kubwa hii. Yaani nisikilize. Yaani hii kesi afadhali ungekuwa umeua mtu. Mwanafunzi. Alafu naniongea hii hapa hii. Hii mimi nikila chips nikila nikinywa maji hela imeisha. Alafu hii kesi kubwa hii.
Sasa mwanangu si tumeongea kiume lakini hapa lakini.
Ah. Jipige pige ongeza ongeza hela haitoshi.
Ha?
Ongeza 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 hela haitoshi.
Mwanangu unazingua wewe.
Eh. Ongeza hii kesi Hapo kidogo.
Mzee 2,000. Hapo si fresh.
Hapa sasa kidogo naweza
Usilete makadali mengine hapo mwanangu.
Yaani naziba mdomo na kimya.
Ha?
Eh.
Unakaa?
Na kaba.
Eh, unakuwa huwa kama nyama ulimi, nyama ulimi tamu.
Ah.
Haina mfupa.
Haina shida.
Oya, kausha basi na.
Eh. Haya, haina shida. Basi sawa.
Unakuwa
Hii kesi kubwa hii. Wewe niondoke na vichenji change hivi. Oa brother. Oa.
Oa, sikia mwanangu wewe. Wewe. Sio habari za kuzoeana.
Ah, sio kuzoeana. Hujanishawishi hata kidogo ya. Bana
Wewe miayusho mwanangu. Tena wewe mwanangu wewe sio fresh yani. Wewe unakuwa kama dishi hivi mwanangu.
Bana Bana hii sio kweli bana hii.
Mbona unayumba babu na wewe? Sasa sio kushawishi nini nimekupa 7,000 nzima mwanangu hapo.
Ah, wewe 7,000 inaweza nikamaliza. Wewe unaweza kufunga miaka 30. Hata nikisema nikwambie nikupe nikurudishe hii hela hii. Wewe unaweza kumaliza hata mwaka hii. Sasa Hebu niambie hii inaweza nikala hata wiki mbili hii.
Tusiongee sana. Subiri basi babu, tusiongee sana. Lete hiyo. Lete.
Eh, shika hii bwana.
Haya, chukua 10,000.
Eh, hapa sasa kidogo, yani kidogo Nishawishi hapa.
Hapo fresh. Hapo Hapo
Hapa kidogo sasa tayari. haina shida. Mdomo yani mimi nafunga mdomo kabisa hivi.
Hapo anakubali.
Hapo sawa. Hela nayo. 7,000 nimemrudishia ya nini? Wewe.
Oa. Babu, unataka kuniambia unataka tena hela? Mimi nishachoka, umesikia wewe? Oya, mimi nishachoka habari zako, umeelewa?
Yaani si ulishachoka. Unaona hapa mimi ndio kukufichia siri.
Yaani unataka nini tena?
Yaani kuona nimetoka nje ya gate hapa baba umeisha.
Mwanangu, mbona kama sikuelewi mwanangu, unakuwa kama chale chale, yani sio chale chale, yani ni mtu fulani hivi. Sasa si tushamalizana hiyo 10,000 babu.
Malizana 10,000. 10,000 hii 10,000.
Sio unataka nini? Oh mwanangu, nawe sasa hizo umezidi basi.
Sio nimezidi, unakuwa bishi wa bishi tu.
Sikia. Shika hii.
No. Hapa sasa kidogo kidogo naweza Ah.
Shika na hii. Tumalizane.
Hapa kidogo naweza
Mwanangu sasa hizi ukirudi tena nakupiga na marungu.
Sasa mbona kama mimi nilikurudishia 7,000, ongeza basi hata buku la usumbufu.
Yaani nikupe na 7,000?
Yaani nipe na 7,000 bana. Kama hutaki niseme niende nikafikishe kesi mahakamani.
Ndio maana. Njoo
Wewe vipi bwana wewe? Eh.
Sogea hapa.
Vipi jamani, kwani kuna nini?
Umeona?
Wewe unataka nikuongezee sio?
7,000 ile niongezee hapa kidogo naweza nikashawishika.
Au sio?
Nimefanya kazi kubwa hapa.
Yaani mwanangu nashindwa kuwa na uvumilivu kama nyama ulimi. Leta kwanza hiyo nikuongezee.
Hmm?
Leta
Sasa ya ndo maneno hayo.
Sikia mwanangu. Wewe ondoka naye, chukua nenda na Hapa vipi ingia kwa naye.
Niondoke naye? Ah, basi sikiliza basi wewe mchukue tu nenda naye basi mimi 30,000 yangu basi.
Unasemaje wewe?
Ondoka naye basi mimi nipe 30,000 yangu niondoke.
Eh? Unaumwa? Ona malaria na njaa. Sikia, ondoka.
Baby, baby.